Hujambo ndugu mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku ya leo inakuendea vyema. Nakukaribisha kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Na hii leo Rais Uhuru Kenyatta ameondoka nchini kuelekea The Hague, Uholanzi, kuhudhuria kikao cha kutathmini kesi dhidi yake ambacho kitaanza hapo kesho. Kenyatta ambaye hapo jana alimtwika naibu wake William Ruto majukumu ya urais kwa muda hapo jana, aliandamana na mkewe Margaret Kenyatta na mtoto wao pamoja na baadhi ya viongozi ikiwemo mawaziri Charity Ngilu, Michael Kamau na Phyllis Kandie. Kenyatta hakuweza kuwahutubia Wakenya waliokuwa katika uwanja wa ndege huko The Hague. Kikao hicho kimeanza rasmi hii leo na ilikuwa ni zamu ya mwanasheria mkuu Githu Muigai kuitetea serikali kuhusiana na kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta. Na wazee kutoka jamii ya Gikuyu wameeleza kuwa na imani kuwa kesi inayomkabili Rais Uhuru Kenyatta itatupiliwa mbali baada ya kuhudhuria kikao cha kutathmini kesi dhidi yake hapo kesho. Wazee hao walisema haya baada ya kufanya maombi kumwombea Rais Kenyatta huko Mukurwe wa Nyaganyaga, kaunti ya Murang'a. Wazee hao walisema kuwa kesi inayomkabili Kenyatta sasa ni tatizo la kitaifa na ndiposa iliwalazimu kufanya maombi na kutaka Wakenya kushirikiana.
Arĩa ega mahohie ngoro. Hai thathaiya Ngai thayũ. Maũndũ maya mothe agũthiĩ gwĩka, andũ acio marenda kũmũruta gũkũ mamũtware bũrũri wa.
Muomba nyinyi nyote mkubali nyinyi maombi tu, msiwe na kitu ingine.
Hawana washahidi na hawana ushahidi. Na kama kesi haina mshahidi na haina washahidi, kazi ya jaji ni kufanya nini? Ni kutupa ile kesi, kutupilia nje. Kwa hivyo leo tumekuja tuombe wale wajaji wako pale watatu kule Hague waone hii ni kesi ambaye inaangamiza Mwafrika na inaangamiza maendeleo ya Mwafrika.
Na halmashauri ya mawasiliano nchini CAK sasa inataka vyombo vya habari kuunga mkono vipindi vya humu nchini badala ya vile vya kutoka mataifa ya nje ili kuweza kufikia ari yao ya kuwa na zaidi ya asilimia 60 ya vipindi kutoka humu nchini kufikia mwaka 2018. Halmashauri hiyo imeonya kuwa huenda wakalazimika kuadhibu vyombo vya habari vitakavyokaidi mikakati hiyo. Halmashauri hiyo pia imesema kuwa baadhi ya vyombo vya habari bado havina watafsiri wa lugha za ishara ili kutoa huduma kwa watu wasio na uwezo wa kusikia.
Can we get 40% content by June? I think that's what I want. The other thing is, can we comply with the personal with disabilities requirement in terms of the, at least we begin with the news and events of national importance within the 90 days?
If you will not meet 40% local content, let me tell you, there are just two things. We will ask you to contribute more to the Universal Service Fund as a penalty, so that then we can use that money to be able to grow local content.
Commercial media basically will focus on content that will put bread on the table, content that is able to improve their rating, content that is able to cut cost, content that is able to optimize on profit, content that makes sense in terms of commerce.
We are all looking for quality content. There is no broadcaster that will come to you and say they need a certain quality close to the original. All local broadcasters will insist on the very original and the very best.
Na taasisi ya kimataifa ya maswala ya sheria ILA imeanza hatua ya kuhusisha umma katika kuisukuma ajenda ya kubadilisha sheria za uchukuzi zilizopo. Mabadiliko haya yataangazia maswala ya watoto wa shule, mkiwemo kupunguzwa kwa kasi ya magari ambayo yanawabeba watoto wa shule hadi kilomita 30 kwa saa, na pia vigezo maalum vya jinsi bodi za magari yanayowabeba watoto wa shule zinavyopaswa kuundwa. Mabadiliko hayo yalipita hatua ya kwanza ya kusoma bungeni baada ya kuwasilishwa na mbunge wa Laisamis Joseph Lekutan mnamo tarehe 27 mwaka huu.
We are going to look at areas where we need to adjust regulations, where we need to come up with new ones that support, for example, the instant fines. At the moment, the ministry, together with the Kenya Bureau of Standards, is addressing the issue of standards of PSV, construction of PSVs, in the sense that when we have a crash, like the one which happened last year at Ntulele, you find the whole body is ripped off and passengers are thrown. Why? Probably the bodybuilders never followed the set standards prescribed by Kenya Bureau of Standards in terms of the strength and the quality of reinforcement bars they have used in constructing that particular bus.
Na sasa tuangazie masuala ya ukulima, ambapo wakulima katika eneo la Bonde la Ufa wameiomba serikali kutafuta mbinu ya kupunguza bei ya mbegu za mahindi ili kuwawezesha kuzinunua mapema kabla ya msimu ujao wa upanzi. Meneja wa muungano wa wakulima eneo hilo Kipkorir Menjo alisema ni muhimu kwa serikali kuzipunguza bei za mbegu ili wakulima wasikimbilie mbegu zisizostahili. Menjo alilalamika kwamba serikali bado haijatimiza ahadi yake ya kuteremsha bei ya pembejeo hizo hadi shilingi 3,750 kutoka 4,500 iliyopo.
Wafanyabiashara wameleta mahindi nje ambayo ni ya bei nafuu na inazidi mahindi ya kutoka hapa nyumbani. Na kwa sababu ni soko huru, hatukatai, lakini wahakikishe ya kwamba mtoto wa nyumbani naye mahindi yake inanunuliwa mapema, si ile ya nje iingie kwa soko ama kwa store na wasahau mtu wa nyumbani ambaye anategemea hiyo kusomesha mtoto, kufanya kazi zote, alafu tunaambia hii ya nje ni afadhali.
Time we begin harvesting maize, we hear that the prices have gone down. We hear that maize has come from Tanzania and Uganda and is selling now for 2,100. The farmers have met their demand and they are saying the maize must be not less than 3,000 Kenya shillings per bag of 90 kgs today.
Afisi ya Jaji Mkuu imefungua kituo cha habari na mawasiliano. Sasa umma yaweza kupata habari inazotaka kuhusu kesi zinazoendelea na hata kupata ushauri wa kisheria. Vilevile kutakuwepo na kituo cha wanahabari. Jaji Willy Mutunga amesema kuwa vituo sawia na hiki vitafunguliwa katika maeneo mbalimbali humu nchini.
We hope that in time, the resources permitting, there will be many more media centers in the courts around the country from where journalists can work. We invite media owners to share responsibility of establishing such centers with the judiciary. Our investment in media engagement is informed by the reality that courts are open to the public, excepting those special circumstances outlined in the Constitution. The presence of the media in the judiciary is not a favor extended at whim, but rather a demonstration of our genuine desire to be accountable to the Kenyan people.
Na mtazamaji, ningependa sana kuendelea lakini naarifiwa kwamba muda wetu umekwisha, nami sina budi ila kuondoka. Asante sana kwa kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1. Tukutane tena hapo kesho, Mola akitujalia. Kwaheri.